Kifupi, tumepata zahanati, mnahudumiwa hapa hapa, napata huduma zote za afya katika maeneo ya karibu kabisa. Sambamba na huduma hiyo, nadhani tumejenga mpaka jengo au nyumba ya watumishi ambao watumishi wetu sasa wanakaa katika eneo zuri kabisa. Lakini vijiji vingine katika kata hii hii ambavyo vilikuwa havina zahanati ni kijiji chetu cha Chemchemi. Lakini naomba leo niwape taarifa ndugu zetu, jamaa zetu, rafiki zetu, watoto wetu ambao wako kule Chemchemi hawana sababu tena ya kusumbuka kuja hapa Miburani au kuja huku MLONGO au kwenda Kiegeani. Tuna zahanati tumejenga pale pale Chemchemi, imeshaanza kutoa huduma, inafanya kazi. Kwa hiyo wenzetu wa Chemchemi kama ilivyo sisi watu wa MLONGO tunapata huduma hapo hapo karibu. CCM oye! CCM oye! Lakini vijiji vingine ambavyo tulivikuta havina huduma ya zahanati pamoja na MLONGO pamoja na Chemchemi, lakini tuna kijiji cha Gonge kilikuwa hakina zahanati, tuna kijiji cha Kibada kilikuwa hakina zahanati, tuna kijiji cha Kifinge kilikuwa hakina zahanati, tuna kijiji cha Kilindoni kilikuwa hakina zahanati, tuna kijiji cha Dongo nacho kilikuwa hakina zahanati. Kwa hiyo naomba niwape taarifa leo, vijiji hivyo vyote ndani ya miaka 5 tumekwenda kujenga zahanati katika vijiji hivyo vyote. CCM oye! Lakini sambamba na ujenzi wa zahanati hizi, kama mnakumbuka vizuri, tarafa yetu hii ya Kusini tulikuwa hatuna kituo cha afya. Leo ndugu zanguni, ndani ya miaka 5 tarafa yetu ya Kusini ina kituo cha afya kizuri ambacho kimejengwa katika kijiji cha Kiegeani, kimeanza kutoa huduma toka mwaka 2023. Kwa hiyo kwa upande wa huduma za afya, ndugu zanguni, tumesogeza huduma hizo karibu zaidi ya wananchi, lakini vile vile zimeendelea kuwa rafiki na karibu na bora zaidi, kwa sababu vifaa tiba, watumishi, vile madawa yote yameweza kuongezeka ndani ya kipindi kifupi cha miaka 5. CCM oye! Tukaenda hospitali yetu ya wilaya, ilivyokuwa mwaka 2020 sivyo ilivyo leo. Naomba niwaeleze watu wa MLONGO, mwaka 2020 hospitali yetu ya wilaya ukienda leo sivyo ilivyokuwa mwaka 2020. Kuna miradi mikubwa, kuna majengo makubwa matatu au miradi mikubwa mitatu ambayo tumepeleka pale. Mradi wa kwanza ni ujenzi wa wodi ya wagonjwa wa dharura, wanaita emergency ward. Mwaka 2020 wodi ile haikuwepo, lakini leo ndani ya miaka 5 tumejenga jengo la wagonjwa wa dharura. Unapopata dharura aina yoyote, ajali, kumetokea kitu chochote cha dharura, wagonjwa wetu wale hawaendi kuchanganyika na wagonjwa wengine. Dhamira, nia na shauku ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba Mtanzania anapopata dharura mahala popote anaweza akahudumiwa katika maeneo ambayo ni salama, eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya shughuli hiyo. CCM oye! Jengo lile limegharimu ya zaidi ya shilingi milioni 700. Lakini sambamba na jengo hilo la wagonjwa wa dharura, tumejenga jengo jingine tena la wagonjwa mahututi, kwa jina jingine linajulikana kama ICU. Tayari jengo hili linatumika, limeanza kutoa huduma toka mwezi Januari mwaka huu. Jengo liko safi kabisa, zaidi ya milioni 700 Daktari Samia Suluhu Hassan alizitoa kwa ajili ya watu wa Mafia. CCM oye! Sambamba na jengo hili tumejenga jengo jingine tena hospitali yetu ya wilaya kwa ajili ya kusogeza huduma zaidi kwa kina mama. Nadhani kina mama mnajua, mnapopata dharura ya ujauzito, mnapopata dharura ya watoto wetu chini ya miaka 5, wanakwenda kuchanganyika kwenye wodi ya kawaida kabisa ambao watoto wengi au eneo ambalo ni dogo kabisa. Naomba niwathibitishie kina mama, ndani ya miaka 5 imejengwa wodi kubwa ya mama na mtoto, zaidi ya bilioni 1 na milioni 300 zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa wodi ile. Siku chache zijazo, sasa hivi kinachofanyika ni kuleta sasa vile vifaa kwa maana ya vitanda pamoja na vifaa tiba ili wodi yetu ile ianze kutumika. Lakini ni wodi nzuri, ni wodi ambayo haina tofauti na wodi nyingine zote katika hospitali za kimataifa. Uende Muhimbili, uende Mloganzila, uende sijui Mwanza, Bugando kule, au uende kule Kilimanjaro kule KCMC, wodi yetu haina tofauti na wodi zote hizo nilizozitaja katika hospitali hizo kubwa kubwa. CCM oye! Lakini sambamba na hilo, tuna mradi wetu mkubwa wa ujenzi wa mtambo wa kuzalisha gesi ya oxygen ambayo itakuwa inazalishwa hapa hapa. Kwa katika kipindi kifupi kijacho, ndugu zanguni, ile habari ya kukaa na mitungi ya gesi kwenye wodi zetu inakwenda kuondoka.
Hii ni kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambayo ameifanya ndani ya miaka 5. Hapo vipi? CCM oye! CCM oye! Nizungumze kidogo kuhusu barabara. Tunakumbuka mwaka 2020 ilikuwa ukitaka kuja huku Mlongo au ukitaka kuteremka huko bandarini, barabara hii ilikuwa haipo. Naogopa barabara hii ilikuwa haipo, na tuligombana sana kuhusiana na ujenzi wa barabara hii kwa sababu kulikuwa na minazi zaidi ya 400 inatakiwa kukatwa kwa ajili ya kupitisha hii barabara. Lakini niwashukuru sana wananchi wa Mlongo, mlikubaliana na sisi, mlikubaliana na serikali, mlikubaliana na Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya huduma hii ya barabara. Ndugu zangu, lakini ndio kazi mlionipa, ndio kazi mlioniahidi, na ndio kazi mlionielekeza, na ndio kazi mlionituma kuhakikisha kwamba tunafikisha huduma karibu zaidi na nyinyi. Tumekwenda kujenga barabara hii na niwaondoe hofu. Barabara hii imeingia katika mtandao wa barabara zetu katika wilaya ya Mafia. Kwa hiyo itaendelea kuhudumiwa ili iendelee kuwa bora, iendelee kuwa safi, iendelee kupitika katika kipindi chote cha mwaka mzima. CCM oye! Kwa hiyo lile eneo ambalo lina changamoto amenielezea vizuri hapo Kilimani tunafahamu, lakini naomba niwape taarifa, wakati tunatengeneza budget kwa ajili ya miradi ya maendeleo kwenye eneo la barabara, ni lazima tutenge fedha kwa ajili ya periodical maintenance pamoja na zile spot maintenance. Periodical maintenance ni ile ambayo inafanyika baada ya kipindi fulani cha mvua. Tunafahamu barabara zetu hizi ni za changarawe, barabara zetu hizi ni za kifusi. Baada ya mvua kupita, ni lazima barabara zinaharibika kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo pale tunafanya kitu kinachoitwa periodical maintenance baada ya kipindi kile cha mvua kuisha. Kwa hiyo niondoe hofu, barabara hizi tutaendelea kuzikarabati, tutaendelea kuzihudumia, zitaendelea kuwa bora kwa sababu tunafahamu barabara hizi ndio kiunganishi cha nyinyi na maeneo mengine katika wilaya yetu. Lakini yale maeneo ambayo ni korofi, na vile vile tunafanya kitu kinaitwa spot maintenance. Kama kuna sehemu kuna shimo, tunaenda kuziba hilo shimo. Kama kuna sehemu kuna maji, tunaenda kuondoa hayo maji. Kama kuna sehemu kunatakiwa karabati au daraja, tunakwenda kujenga daraja kwenye hilo eneo. Maeneo hayo yote tunafanya ukarabati ambao unajulikana kama spot maintenance, na huo tutaendelea kuusimamia kwa kadri muda utakavyokuwa unakwenda. CCM oye! Kwa hiyo niondoe wasiwasi, barabara zetu zote ambazo hata mwaka 2020 zilikuwa hazipo, tumeanzisha barabara mpya zaidi ya 7, tumezichonga vizuri, tumezikarabati, tumeziwekea kifusi, tumezishindilia ili wananchi wetu waweze kupita katika muda wote wa kipindi chote cha mwaka. CCM oye! Niseme nisiseme? Lakini tunafahamu kwa upande wa barabara yetu ya lami ile ya kutoka Kilindoni kwenda Rasi Mkuu ilikuwa bado haijaanza kujengwa. Naomba niwape taarifa njema, ndani ya kipindi cha miaka 5 barabara yetu ile imeanza kujengwa katika kiwango cha lami. Kwa hiyo sambamba na ujenzi wa barabara yetu kiwango cha lami, vile vile kuna programu ya kuboresha barabara zetu zote hizi ziwe kwenye hali nzuri. Lakini kwa upande wa kata yetu tunafahamu tuna barabara yetu ambayo inaanzia pale Kurugeni kwenda mpaka Kitoni, ambayo na channel kuja huku Mlongo na nyingine na channel kwenda kule kwenda Kusema. Hizi barabara zote ni barabara muhimu na tumeziweka katika miradi maalum ya kuhakikisha barabara hizi tunazipandisha hadhi katika kipindi kifupi kijacho, ili kama kuna uwezekano tuweze kuzipeleka katika zile barabara za kubwa ambazo zinaratibiwa na kuhudumiwa na wenzetu wa TANROADS. CCM oye!
Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara.
CCM oye! Amezungumza vizuri Mheshimiwa Diwani kuhusiana na swala la umeme. Ndugu zangu wa Mlongo, naomba niwatoe hofu. Tuna mradi mkubwa sana wa umeme kwa vitongoji vyote 136. Tuna vitongoji 136 katika wilaya ya Mafia. Naomba niwape taarifa, wakati tunaingia madarakani mwaka 2020 tulikuta vitongoji 96 tu ndio vilikuwa na umeme. Ukipiga hesabu kati ya vitongoji 136 ukitoa 96, zaidi ya vitongoji 40 vilikuwa havina umeme kabisa mwaka 2020. Pamoja na vijiji vitatu vilikuwa havina umeme. Kijiji cha Chole kilikuwa kina umeme, kijiji cha Juani kilikuwa kina umeme na kijiji cha Jibondo kilikuwa kina umeme. Ndugu zangu, naomba niwape leo taarifa.
Kutoka vitongoji 40 vimebaki vitongoji 15 tu ndivyo ambavyo havina umeme kabisa. Tumeshusha vile vijiji kutoka vijiji vitatu vilivyokuwa havina umeme, hivi sasa ni vijiji viwili tu ndivyo ambavyo havina umeme, kijiji cha Juani na kijiji cha Jibondo. Lakini naomba niwape taarifa, tayari tuna mradi mkubwa wa kupeleka umeme katika kijiji cha Juani na kupeleka umeme katika kijiji cha Jibondo, mradi wa zaidi ya bilioni 6.5. Mradi ushasainiwa, mkandarasi yuko site. Sasa hivi tunachosubiri ni ile kebo ile ambayo inapita baharini ambayo imeagiziwa kutoka kwa wenzetu kule wa China. Baada ya muda mfupi ujao kebo ile itafika hapa Mafia. Wenzetu wa Juani na wenzetu wa Jibondo wanakwenda kupata umeme kabla ya mwisho wa mwaka huu wa 2025. CCM oyee!
Ama kweli Tanzania inapendeza, ilani ya chama Rais Samia anatekeleza.
CCM oyee! Kwa hiyo vile vijiji ambavyo vilikuwa havina umeme mwaka 2020, kabla ya mwisho wa 2025 kijiji cha Juani kitakuwa na umeme na kijiji cha Jibondo kitakuwa na umeme. Tafsiri yake kwa Mafia tutakuwa hatuna kijiji tena ambacho hakina umeme. Lakini tunafahamu tulikuwa na vitongoji hivyo 40. Upelekaji wa umeme kwenye vijiji hivi viwili unamaliza vile vitongoji 10 ambavyo vipo kwenye vijiji hivyo viwili. Kijiji cha Jibondo kina vitongoji kama 6 7 hivi, lakini na kijiji cha Juani kina vitongoji kama 4 5. Tunakwenda kumaliza vitongoji vya maeneo hayo yote. Lakini katika huku kisiwa kikubwa kulikuwa na vitongoji kama vitatu vinne ambavyo navyo bado havijafikiwa na umeme. Tuna mradi wetu mkubwa sana wa umeme ambapo tunapeleka nguzo 40 katika kila kitongoji unachokijua wewe hapa Mafia. Tutapopeleka nguzo hizi 40 hujafika, tafsiri yake kwamba umeme sasa utafika kwenye vitongoji vyote. Kwenye vitongoji ambavyo tayari umeme umepita lakini haujasambaa, kwa nguzo hizi 40 unakwenda kusambaa. Kwa hiyo ni waondoe hofu wale wananchi aliowataja Mheshimiwa diwani hapa kwenye vitongoji vile vya ameniandikia vile vitongoji viwili, kitongoji cha Mdundani na kitongoji cha Chemkani. Vitongoji hivi viwili ni waondoe hofu, vinakwenda kupata umeme kutokana na mradi wetu huu wa nguzo 40 kwa kila kitongoji. CCM oye! CCM oye! Niseme nisiseme? Ameshazungumza. Ndugu zanguni, kero ya kwanza kubwa ambayo ilikuwepo mwaka 2020 nilipokuja kufanya ziara kwa mara ya kwanza baada ya uchaguzi tarehe 28, mliniambia Mheshimiwa mbunge, bila ya mawasiliano sisi Mlongo tuna changamoto. Mliniambia kuna shida ya mnara na mmeshaahidiwa sana na mmeshadanganywa sana na mshaongopewa sana kwamba utakuja mnara, mawasiliano yatakuwa karibu. Ndugu zangu, ninaomba niwape taarifa, ile changamoto yetu ya mnara katika kata hii ya Miburani, katika kijiji hiki cha Mlongo, kijiji cha Chemchem na kijiji cha Miburani, ndugu zanguni, changamoto hii tulishaimaliza. Tuna mnara ambao umejengwa na tayari umeshaanza kufanya kazi. Hayo ndiyo mambo ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi mengi tafadhali. Kwa hiyo leo mtu wa Mlongo hana tofauti na mtu wa Kilindoni pale Kigamboni. Mtu wa Mlongo hana tofauti na mtu ambaye yuko Kivinje kule Lindi. Mtu wa Mlongo hana tofauti na mtu mwingine yote ambaye yuko Kigamboni kule Dar es Salaam. Utachati, utawasapika vizuri, sio? Utapiga simu kwa nafasi bila changamoto yoyote. Hapo vipi? CCM oye! Kwa ndugu zangu, ile changamoto mlionieleza mwaka 2020 na mkaniambia kwamba bwana tuifanyie kazi, kupitia mkono wa Daktari Samia Suluhu Hassan, kupitia na mkono wangu mimi, kupitia na mkono wa Mheshimiwa diwani, tayari changamoto hii tulishaifanyia kazi na swala hili hivi sasa halipo. CCM oye! CCM oye! Niseme nisiseme? Kwenye maji sina cha kuzungumza, sio? Kwenye maji sina cha kuzungumza kwa sababu Mlongo mna mradi mkubwa wa maji. Hivi sasa tumetengeneza bajeti Mpaka 4. Lengo na dhamira ya Daktari Samia Suluhu Hassan, mama asitembee zaidi ya mita 100. Mita 100 ni uwanja wa mpira. Mama asitembee zaidi ya uwanja wa mpira kwa ajili ya kupata maji. Kwa hiyo tumetengeneza bajeti hiyo, lakini tuna mradi mkubwa wa maji kwa ajili ya kusambaza kwenye vitongoji vyote katika kata hii ya Miburani. Mradi wa zaidi ya bilioni 1 na milioni 300 unakuja, ambao utakuwa ni mradi wa Miburani, kata ya Miburani peke yake. CCM oyee! Lengo na dhamira ni kuhakikisha kwamba tunapata maji safi na salama katika kata zote, lakini katika vijiji vyote na vitongoji vyote. CCM oyee! Wazee wangu, ndugu zangu, mwaka 2020 wale ambao tulikuwa tunafanya safari, ukitaka kwenda Nyamisati, ukitaka kwenda Dar es Salaam, ilikuwa namna ya kutoka Mafia, kama hukutumia jahazi, kama hukutumia mashua, basi utatumia maboti, ambayo kulikuwa na boti inajulikana kama Mafia Raha na nyingine Mafia Laini. Ndugu zangu, ni ndani ya kipindi cha miaka 5 leo naomba niwathibitishie kwamba hatutumii Mafia Raha wala hatutumii Mafia Laini. Tuna meli nzuri ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan aliileta kwetu toka mwaka 2021 tarehe 1 mwezi wa pili imeanza kutoa huduma. Lakini naomba niwape taarifa leo, tayari tuna meli ya pili. Amezungumza kidogo Mheshimiwa Diwani, tuna meli ya pili. Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia mfuko wake binafsi ametoa fedha zaidi ya bilioni 9.3 kwa ajili ya ujenzi wa kivuko chetu cha pili, kwa ajili ya utengenezaji wa meli yetu ya pili itakayojulikana kama MV Kilindoni 2. Wazee wangu, ndugu zangu, siku ya tarehe 5 ya mwezi huu wa 9 ilikuwa siku ya Ijumaa, nilipata nafasi ya kwenda katika eneo linalojengwa meli yetu kule Kimbiji. Meli yetu imefikia asilimia zaidi ya 68. Hivi sasa tunapozungumza, lile tako lile la chini lile lote tayari limeshatengenezwa, vifaa vyote kwa ajili ya ujenzi wa chombo chetu tayari viko pale Kimbiji. Wale mabwana wanafanya sasa kutengeneza vile vifaa vile vya juu kwa ajili ya kuweka viti, kwa ajili ya kutengeneza AC, kwa ajili ya kufunga mashine zile za meli. Tayari wameniahidi ndani ya miezi 3 ijayo, itakapofika Disemba, meli yetu ya pili itakuwa tayari kwa ajili ya kuanza majaribio ya kubeba abiria, itakuwa tayari kwa ajili ya kuanza kuja huku Mafia kwa ajili ya kuanza kutoa huduma. Itakapofika meli yetu ya pili, tafsiri yake ni nini? Tutakuwa na vivuko viwili, tutakuwa na MV Kilindoni 1, lakini tutakuwa na MV Kilindoni 2. Kwa hiyo MV Kilindoni 1 itakapokuwa inatoka Mafia, MV Kilindoni 2 itakuwa inatoka wapi? Nyamisati. Kwa hiyo zitakuwa zinapishana hapo katikati. Kwa hiyo kutakuwa tena hakuna habari kwamba leo hakuna usafiri, leo abiria wameachwa, leo sijui meli imejaa. Tutakuwa na usafiri kila siku wa kuhakikisha kwamba mwana Mafia unapotaka kusafiri muda wowote, wakati wowote, siku yoyote, tayari vivuko vitakuwa pale kwa ajili ya kuwahudumia. Hiyo ni kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. CCM oye! CCM oye! Kina mama mpo? Kina mama mpo? Niseme nisiseme? Kina mama, mna kasma yenu ile 10% ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Wakati tunaingia madarakani mwaka 2020 tulikuta fedha inayokusanywa sio zaidi ya shilingi milioni 120, kwa sababu tulikuwa tunakusanya bilioni 1.2 kwa mwaka. Kwa hiyo fedha iliyokuwa inatoka ilikuwa haizidi milioni 120 kwa mwaka. Ilikuwa ni fedha ndogo sana ambayo ilikuwa haiwezi kutosheleza kina mama wote wa Mafia, vijana wote wa Mafia. Naomba leo niwape habari njema. Ndani ya miaka 5 tumechupa katika ukusanyaji wa mapato kutoka tuliyokuta sisi iliyokuwa inakusanywa kwa mwaka shilingi bilioni 1 na milioni 200 kwa mwaka mpaka shilingi bilioni 3.1. Nipigieni makofi tafadhali. Kitu gani tulichofanya? Wazee wangu, ndugu zanguni, tunafahamu kwamba tulikuwa tunakusanya mapato, lakini haya mapato yalikuwa yanavuja. Kwa hiyo tumekwenda kuimarisha ukusanyaji wa mapato, Tunakwenda kudhibiti uvujaji wa yale mapato. Kwa hiyo baada ya kufanya hayo mawili na kuongeza vyanzo vingine vya kukusanya mapato, mapato yetu yameongezeka katika wilaya yetu kwa mwaka kutoka bilioni 1 na milioni 200 mpaka bilioni 3 na milioni 100. Unapoongeza mapato haya, tafsiri yake umeongeza ile asilimia 10 ya vijana, wanawake na wenye ulemavu. Kwa hiyo asilimia 10 yetu imeongezeka kutoka milioni 120 kwa mwaka iliyokuwa inakusanywa kabla ya 2020 mpaka milioni 310 mwaka 2025 kwa mwaka. Kwa hiyo naomba niwape taarifa, ndani ya miaka 5 ingekuwa tunakusanya ile milioni 120 kwa mwaka, tungekusanya milioni 600. Haki 120 mara miaka 5 unapata milioni 600. Lakini naomba niwape taarifa leo, baada ya kudhibiti ukusanyaji wa mapato, baada ya kuongeza ukusanyaji wa mapato, mapato haya ya asilimia 10 kwa kina mama, vijana na wenye ulemavu yamepanda kutoka milioni 600 ambayo tungekusanya kwa miaka 5 mpaka bilioni 1 na milioni 300 ndani ya kipindi hiki cha miaka 5. Kwa hiyo fedha hizi tumezikusanya na kiasi kikubwa zimekuja kwenu. Na naomba niwape taarifa leo, hivi tunavyozungumza, tokea mwezi wa 6, wa 7, wa 8 mpaka huu mwezi wa 9, mpaka siku ya leo tunapozungumza, tuna zaidi ya milioni 450 ambazo zinawasubiria nyinyi kina mama, zinawasubiria vijana kwa ajili ya kwenda kuomba na kukopeshwa fedha hizi. Kwa hiyo nitoe rai na wito kwa wale kina mama ambao tayari mlikuwa mmeomba fedha, itakapofika tarehe 29 ukimaliza kazi yako kwenda kumpigia kura Daktari Samia, umemaliza kazi yako kupiga kura Gulam, umemaliza kazi yako kupiga kura Kipanga, tarehe 30, tarehe 30 nenda kapiga hodi kwa diwani, mwambie baba, tulishaomba mkopo na kikundi chetu tayari kishapitishwa kule, sisi bado hatujapata fedha hii, ili twende tukashughulikie kuhakikisha kwamba fedha hiyo mnaipata kwa haraka sana. Ukiona tayari mmeshaweka vizuri huku, njooni ofisini kwangu, tutakwenda kushughulika pale halmashauri kuhakikisha kwamba fedha hizi zinakuja kwenu kwa haraka. Lakini ni dhamira na nia yetu kuhakikisha kwamba ndani ya miaka 5 ijayo tunakwenda kupandisha fedha hizi kutoka bilioni 1 na milioni 300 kipindi cha miaka 5 mpaka kufika bilioni 3 katika kipindi cha miaka 5 ijayo. CCM oye! CCM oye! Niseme nisiseme? Amezungumza mheshimiwa diwani hapa kadhia yetu ya wanyama. Naomba niwaondoe hofu, niwaondoe wasiwasi. Kadhia hii tunaijua na nakumbuka ndani ya miaka 5 iliyopita tuliifanyia kazi, lakini tunafahamu changamoto haiwezi kuondoka siku moja. Kwa hiyo naomba mnikopeshe tena imani yenu, naomba mnikopeshe tena hisani yenu, twende tukashughulikie changamoto hii ya wanyama. Lakini kama mnakumbuka vizuri, nakumbuka siku moja tulikuja kufanya kikao pale ofisi ya kijiji na tukasema kwamba changamoto hii ya wanyama inasababishwa na shamba hili la Ng'ombeni ambalo kwa kiasi kikubwa sana ni pori, na tulikubaliana kwamba tutamwita mwekezaji huyu na kuja kukaa naye. Ndugu zanguni, tulimwita mwekezaji na tulikaa naye na tulikubaliana kwa kauli moja kwamba ile eneo la shamba hili kwa vile ni kubwa, yeye hawezi kulimiliki, hawezi kulitunza, hawezi kulihudumia, ligawiwe kwa baadhi ya watu waweze kulihudumia ili kuondoa lile pori. Na nakumbuka kilikaliwa kikao kwa ajili ya kuratibu jambo hilo ili kuhakikisha maeneo yale yanagawiwa kwa wananchi. Kwa hiyo ndugu zanguni, tutakwenda kusimamia eneo hili ili kuhakikisha.